Tunafuatilia katika chumba chetu cha habari na baadaye saa 3 utakuwa ukipata kwa kina. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amezidi kusisitiza ahadi yake ya kulifanya taifa la Kenya kuafikia viwango vya taifa la Singapore licha ya viongozi wa muungano wa upinzani kusema kuwa hilo haliwezekani. Wakizungumza ama akizungumza na maelfu ya wafugaji na viongozi katika mnada wa mbuzi wa Kimalel kwenye kaunti ya Baringo, Ruto amewakashifu wapinzani wake kwa kutilia shaka ahadi yake, akisema kuwa uhamisho wa mnada wa Kimalel utaingia katika majira ya dijitali, mradi wa nyumba za bei nafuu vilevile na barabara ya Rironi Mau Summit thibitisho tosha kuwa safari ya Singapore inawezekana na tayari imeng'oa nanga.
This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. Today they are first world countries. We are going to do what they did, and we are going to do more than what they did, because Kenya cannot continue to be a third world country. We are going to move it by whatever means possible to be a first world country. So mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi watu tafuteni agenda, tafuteni sera, tafuteni mambo ya kuuzia wananchi, wacheni negativity, wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwa vichwa yenu, lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu. Kenya hii itasonga mbele.
Singapore is figurative language. It is figurative language of the dream and aspiration that Your Excellency, which you have a strong conviction that it is possible within our lifetime to move our country from a third world to a first world country.
Kenya lazima ibadilike kutoka nchi ya third world mpaka tufike first world. Hiyo safari, Mheshimiwa Rais, tunaungana na wewe na tungependa kukupongeza. Tukuambie kwamba katika ndoto yako, tafadhali funika masikio kutoka kwa wale kina Tobias na Sanbalat ambaye kazi yao ni kukejeli kazi nzuri ambaye wewe unafanya.